Naam, kuangazia hilo kujiuzulu ama hatua za kujiuzulu kwa waziri mkuu wa Uingereza, tumemwalika Thabiti Mlangi, ni mchambuzi wa masuala ya kimataifa na siasa za kimataifa. Tutaangazia naye hili. Karibu sana Thabiti Mlangi. Tumeona hapa David Cameron, Theresa May, Boris Johnson na sasa Elizabeth Truss wanakaa madarakani muda mrefu na hawamalizi muda ule ama kipindi ambacho kimepangwa, lakini kwa Truss imekuwa ni muda mfupi sana. Nini kimemsibu?
Nashukuru. Unajua, kimsingi mara nyingi sana watu huwa wanachanganya sababu zinazowaondoa viongozi wakuu Uingereza na visingizio. Mara nyingi wengi huwa hawaondolewi na sababu ambazo huwa zinafahamika kama sababu. Mara nyingi sana vinavyoondoa ni visingizio. Tukumbuke kwamba Liz Truss wakati anakuwa waziri mkuu alishaweka wazi kabisa mikakati yake ya sera za kiuchumi akiwa kama mchumi mbobezi, kwa sababu amesoma siasa, amesoma falsafa na uchumi katika chuo kikuu cha Oxford. Kwa hiyo wakati chama cha wahafidhina kinasema awe waziri mkuu, alishasema kwamba atakapokuwa waziri mkuu, kitu cha kwanza atakachokifanya ni kupunguza kodi. Lakini kitu cha pili, kwa sababu familia zilikuwa zinapata tabu sana kulipa zile bili za kila mwezi, akasema kwamba ataenda kuondoa tozo katika nishati. Sasa unajua hii dunia tuliyopo leo, hasa ulimwengu wa kimagharibi, mara nyingi wao wanasema kwamba kunapotokea mgogoro, ile crisis, yule mwenye nguvu anakuwa na nguvu zaidi na yule maskini anakuwa maskini zaidi. Yule ambaye tajiri anakuwa tajiri zaidi, maskini anakuwa tajiri, maskini zaidi. Mwenye nguvu anakuwa na nguvu zaidi, dhaifu anakuwa dhaifu zaidi. Hiyo ndio misingi ya crisis hizi za kiuchumi duniani. Kwa hiyo wanatarajia wao crisis kama hizi zinapotokea, basi utatuzi wake uende kibepari, kwa sababu inasimamiwa na misingi ya kibepari. Kwa hiyo Liz Truss alivyomteua yule waziri Kwasi Kwarteng akiwa kama ni waziri wa fedha, pamoja na kwamba ni mbobezi, lakini katika macho ya wahafidhina wa Kiingereza walionekana kama hawajui nini maana kwanza ya ubepari, lakini hata historia yake hawaijui. Ukiangalia njia alizokuja nazo Liz Truss zilikuwa ni zile za kuondoa mgogoro wa uchumi wa muda mrefu Uingereza ambao ulianzia kwenye COVID-19, alafu ukaja ukasababishwa na uvamizi wa Urusi Ukraine, ambapo ukasababisha mfumuko wa bei ya nishati Ulaya nzima, lakini pia kwa miaka kadhaa pauni ya Uingereza ilikuwa inashuka. Sasa wakaona yeye Liz Truss, ndio maana anasema kosa alilolifanya si mikakati yake ya kiuchumi, lakini alishindwa kutumia mikakati ya kisaikolojia, psychological operations, kuwaandaa wananchi kabla hawajatibuliwa akili na yale makundi ya kibepari, kwa sababu ukiangalia alionekana kama anatumia njia za kijamaa kutatua matatizo ya kibepari, yani ule mkakati wake wa quantitative easing, yani katika vita vya kisarafu ambavyo na mimi bahati nzuri nimesoma katika economic statecraft, ni kwamba quantitative easing unaweza ukaifanya kwa namna mbili. Kile kiasi tulivu unaweza ukapandisha thamani ya sarafu au unaweza ukaishusha. Yeye Liz Truss aliona kwamba ni vema akapunguza kodi. Serikali ya Uingereza ilipoteza takriban bilioni 30 paundi kwa hatua yake ya kukata kodi, lakini lengo lake lilikuwa zuri kwamba nipunguze kodi, niingize pesa mifukoni mwa wananchi ili tuishushe thamani. Ukishaishusha thamani, kwa sababu Uingereza haipo katika jumuiya ya nchi za Ulaya, itapata faida ya kuuza nje zaidi, kwa sababu mtu akija na paundi zake ambazo zamani angeweza kununua bidhaa za nusu tani, akizibadilisha euro katika paundi, ina maana atanunua tani nzima. Sasa hizo ni njia zinazofanya kazi, lakini zinafanya kazi kwa mataifa kama China, mataifa kama Vietnam na mataifa mengine ya kijamaa.
Ya kijamaa.
Unapokuja na mbinu hizo katika taifa kama la Uingereza, kimsingi hawawezi wakakuelewa. Kwa hiyo vita vyake vya sarafu, mbinu zile zilivyokuwa zinakwenda, wananchi wakaaminishwa kwamba hizi zinaenda kuwapeni nyinyi tabu na kuwapa faida kubwa matajiri, kwa sababu unapopunguza kodi ina maana matajiri ndio wanaopata zaidi. Kumbe kimsingi tajiri huwa haumii kwa kulipa kodi, kwa sababu yeye kipato chake kinamruhusu kulipa kodi zaidi. Kwa hiyo ilikuwa ni psychological operation. Unajua sasa hivi tupo katika dunia ambayo Vita vimehamishwa katika akili za wananchi, na siku zote unapokuwa na mkakati mzuri huwaga hauna maadili, yani mkakati huwa haufati misingi ya maadili. Unapokuwa katika mikakati, ndio maana tuna msemo sisi watu wa mikakati tunasema unapotaka amani jiandae kwa vita.
No.
Yani njia ya amani ni vita. Unapokuwa na njia mbili za kuchagua kati ya njia mbaya na nzuri katika mikakati, unaambiwa uchague njia mbaya, kwa sababu msingi wa mikakati siku zote yani haiingii katika kutumia maarifa, na ndio sababu yes.
Naam, Thabiti Mlangi, na muda unatukimbia sana. Sasa kwa atakaye kuja baada ya Liz Truss achukue mwelekeo gani ili asimkute yale mkuta Bojo? Muda mfupi tu kama ulivyosema, kisingizio amekwenda ameambiwa amevunja kanuni za COVID, na huu sasa unasema hizi za kiuchumi nazo wahafidhina walimshika nazo. Atakaye kuja afanye nini ili abaki?
Atakaye kuja ni lazima, yani mikakati ya kiuchumi ambayo wataipanga, kwa mtazamo wangu wa kiuchambuzi ni kwamba kwanza lazima watumie mbinu za kijadi, ile cultural approach. Wafahamu kwamba Uingereza ni taifa la kijamaa. Ujamaa una misingi yake ya kujiondoa katika migogoro ya kiuchumi. Mara nyingi migogoro ya kiuchumi inapokuwa mikubwa kama hivi, wajamaa, serikali za kijamaa hukimbilia zaidi kutafuta suluhu za kirasimu, zile bureaucratic solutions. Unakuta serikali inafanya bailout, inatoa mabilioni ya hela inapeleka sehemu ambazo ziliathirika. Ukitumia njia za kijamaa kushusha pesa ili ule uchumi ujengwe na kila mtu, hawatakubali. Lakini pia utatumia mtindo mwingine wa kutumia maarifa, tunasema rational approach, kwa maana kwamba lazima ufahamu kwamba wewe ni waziri mkuu wa Uingereza, taifa ambalo misingi yake tokea linaanzishwa ni ubepari. Kwa hiyo ujue maana yake nini na ujue chanzo cha taifa lenyewe, ili unapokuja na solution basi ni zile ambazo kwa namna yote, kusema bilionea hawa ndio walioshika hivi vyombo vya habari, na vyombo vya habari vinapokuja, kama tumeona ule magazeti yale yalivyopangana yote yanakushambulia, unahitaji nguvu za ajabu sana kupona. Yani katika hali ya kawaida psychological operations ile, yani yale matendo ya kisaikolojia, zile psychological warfare, information warfare, tumeona pale mpaka hybrid warfare, yani wameenda sasa mpaka kumfananisha na mboga, kwamba kuendelea kumvumilia ni kuchanganya yeye na jinsia yake. Katika hali ya kawaida huwezi ukapona. Kwa hiyo wanaokuja katika hali ilivyo sasa hivi Uingereza, kusema ukweli, wana wakati mgumu kupita kiasi, kwa sababu tumeona kama nguli kama Truss katika uchumi, siasa na falsafa, na akisaidiana na Mswahili yule ambaye mbobezi katika uchumi na viwango vyake vya elimu ni vya juu sana, amesoma mpaka chuo kikuu cha Harvard. Hawa wanapofukuzwa, kwa sababu unajua katika mikakati tunasema wakati mwingine ni muhimu ukakichoma moto kijiji kizima ili kukiokoa. Yaani tunaweza kuona mabepari walichoma moto kijiji kizima ili kukiokoa. Ina maana huyu anayekuja kusema ukweli atakuwa anahitaji kuwa makini zaidi ili kukidhi yale mahitaji ya kibepari.
Asante sana. Naitwa Thabiti Mlangi, ni mchambuzi wa masuala ya siasa za kimataifa pamoja na diplomasia, tukiangazia naye kuhusiana na kujiuzulu kwa Liz Truss.